Atupatie roho ya wisdom, atupatie wisdom na knowledge na intelligence iwe ndani yetu. Tukiwa na haya mambo ati akamwambia, akamficha lile ambalo ni la ufalme. Hiyo ni akili, ni hekima nzuri, hiyo ni busara ndiyo aliweza kutumia kwa hapo, ili kwamba asipita na ropoka yote, asipita na ongea yote. Akasema moja ambalo kabisa Nabii Samuel alimwambia kwamba punda zimeonekana, lingine akalificha, akalinyamazia moyoni mwake. Usiambie kila mtu ndoto zako, usimwambie kila mtu nani maisha yako yote, usimwambie kila mtu yeyote agano au ahadi ambazo Mungu alikupatia, watakumaliza. Ukijua Samsoni Mungu alimpatia Mungu alimpatia nguvu na ujasiri. Alafu akamwambia hivi vishungi 7 kichwani mwako vya nywele, siku utakapotoboa siri wakunyoe navyo, kuisha watakutoboa macho hao. Unajua kama adui akikupata, cha kwanza ni kukutoboa macho. Mungu atusaidie na atuokoe na hawa ambao wanaotafuta kututoboa macho. Mu jina la Yesu washindwe. Amina. Samsoni wakati alifichua ile siri kwa mke wake ambaye ni mke wake, wanalala pamoja, wanapeana kila siri zote za ndani. Ndio maana neno la Mungu linafika linatuambia kwamba ati kwamba hata yule ambaye anayelala kwa msego, mnayesegamia msego moja, usimwambie siri zote za moyo wako, maana naye ni mwanadamu. Kesho anaweza akawa mwingine kwako. Bwana tusaidie sana. Bwana tupatie kuwa wanasiri wake. Tuilinde siri ya Mungu wapendwa. Dunia inajawa na watu ambao tunawaona ni watu, lakini mioyoni mwao wamebeba ushetani 100 kwa 100. Lakini anaweza kuongea kama wewe, akacheka, akafanya activity zote, lakini ni shetani, yaani amemfuga shetani ndani yake. Haitamkataza kwenda kanisani ile shetani, haitamkataza kwenda kwenye priere, kumaombi, haitamkataza asiwe mwanamemba wa kanisa wala mwimbaji. Ataenda, lakini amebeba shetani 100 kwa 100 moyoni mwake. Sasa huyo ukimuona, kwa sababu naye anasema haleluya amina, ukaenda kumwambia kila chochote kilicho ndani yako, anaweza kukumaliza. Sorry, anaweza kukumaliza. Samsoni kwa kufichua siri, Delila alifanyaje? Alileta wa kumuangamiza na hawakumpiga, kwa sababu Samsoni alikuwa anatupiga, anatuangamiza, anatufanya vibaya, kwa sababu alikuwa na nguvu ndio zilizomwezesha kutupiga. Tumkate basi mikono, wala tumkate hii masozi. Hawakufanya vile. Walichokikimbilia ni macho. Kwa sababu gani walimtoboa macho wasikate mikono iliyokuwa inawapiga? Je, macho ilikuwa inawapiga? Bwana tusaidie sana, ili adui asitufanye namna anavyotaka. Walikimbilia kumtoboa macho, ndipo sasa wakaanza kumdhihaki na kumwambia kwamba chezee miungu yao na kumtumikisha kwa kazi ya kuwasagia wafungwa chakula. Mungu atusaidie ili atulinde na kutukeshea, maana wanaotuwinda ni wengi, vinavyotuwinda we ni vingi kwa hii dunia. Yaani kuna mtu atasikia basi Mungu ameanza kukutumia, roho yake inainuka. Inainuka sio kwamba tusaidiane kazi za Mungu, tumsaidie huyu mpendwa ili kwamba ajisukume mbele, tusukume kazi ya Mungu mbele, kama vile wale wakuhani walipoona Bwana Yesu anainuka na kazi ya Mungu, sasa wakaanza kumpiga vita, wakaanza kumpiga vita. Anakuja kutunyang'anya watu wetu, anakuja kutushawishia watu, anakuja kutubeba watu, anakuja kufanya ishara watu wamfuate. Lakini wao walikuwa wanasema ni makuhani, wanamsimamia Mungu, wanamtumikia Mungu. Wakampiga Yesu, wakampiga Yesu vita, wakampinga Yesu. Hapo napita najua kumbe na makuhani kuko wale ambao wanasema wanamuita Bwana, lakini Bwana mwenyewe hawana. Wakiona mwenyewe anainuka kwa kazi ya Mungu wanampinga, wanampiga vita, kuliko wamsukume tuendeleshe kazi ya, wanampinga. Hapo napita najua hapa neno la Mungu linasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakao ingia. Kwa sababu wangelikuwa wanamuita Bwana kwa roho na kweli, wangekuhimiza wewe ambaye Bwana anaonyesha kwamba kuna tunda ambalo ameweka ndani yako akutumie. Wangekuhimiza. Ati wangelikuwa wakwetu hawangeenda, lakini waache hao waende watutokee maishani mwetu kwa sababu hawakukuwa wetu. Mambo mengine watu wa kuondokea, usihuzunike sana. Bwana labda amerahisisha ili kwamba wasikupige vita vya kupita kipimo. Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie, tupatie kuchunga siri yake. Sio kila kitu taongea kwamba wote wanafurahi wanapenda. Kuna wale watacheka meno nje, lakini ndani wanasaga meno na wanaenda kuchukua njama kwa lile walilolisikia wakumalize. Bwana tuokoe. Sasa neno la Mungu linasemaje kwa ajili ya huyu mtu ambaye Roho wa Mungu amemuingia ndani yake? Mungu ameruhusu roho yake kumtumia huyu mtu, akawa ana ficha siri za Mungu ambazo hazipaswi kufichuliwa, akaenenda vizuri mbele za Mungu. Lakini sasa je, huyu mtu apita na relax tu kwa sababu Mungu ameshamuweka wakfu? Apita na relax tu? Hapana. Tuangalie sasa kama huyu mtu hapaswi kurelax na kujiacha tu wazi, awe tu huru kwa sababu Mungu amemchagua. Asijue kama Mungu anaweza kuruhusu, asipoenenda sawasawa na neno la Mungu, Mungu anaweza kumuondokea na roho mbaya zikamjia. Tuangalie, je, hayo yanaweza kufanyika? Mungu alishakuingiza ndani roho yake, kisha ukimwacha ufanye mapenzi yako na ya wanadamu na kufanya maovu, Mungu anaweza kubadilika akaondoka, akakuondokea na akaleta vitu vibaya. Tuangalie neno la Mungu namna linasema kwa hiki kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 14 inasema hivi: basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Amina. Unasikia pale kwa Samueli wa kwanza sura 10 mstari wa kwanza hadi 16 tukisoma, roho ya Bwana ikamjia akatabiri pamoja na wale wengine manabii. Lakini sasa ukisoma huku kwingine unasema hatua ambayo ilifanya roho wa Bwana kumuondokea na roho mbaya kumuingia ni kwa sababu alienda kufanya yale ambayo alitaka kuridhisha watu, awafurahishe, awasikilize, akaacha maagizo ya Mungu akafanya maagizo ya watu kwa kuwaogopa na kuwaheshimu. Bwana tusaidie sana. Hatutapasoma hiko, lakini liko kwa hii page ya kwa hii Samueli wa kwanza 15 23, au unaweza kuanzia 22 unashuka, ndipo utakutana habari sasa ambazo zilifanya Mungu kuondoka ndani ya Sauli. Alisikiliza wanadamu, akafuata mahusia yao, akaacha mahusia ya Mungu, akaacha majadiliano waliojadiliana na Mungu, akasikiliza majadiliano ya wanadamu akawatii. Hapo sasa roho wa Mungu akaondoka. Neno linasema ya kwamba hata kama roho wa Mungu alikuwa alishakuwa ndani yake, kwa sababu alimuasi Mungu akafata mambo ya wanadamu, akaacha kufanya mapenzi ya Mungu akafanya mapenzi ya wanadamu awafurahishe. Eti roho wa Mungu ndio tumesoma hapa 14, ati basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Hizi roho mbaya nazo huwa zinatabiri. Ukikumbuka wakati wale manabii, roho mbaya kutoka kwa Bwana ziliwaingia wakamtabiria mfalme, nenda utaweza katika vita. Bwana tusaidie sana ili tusiachwe na roho wa Mungu. Bwana tutie nguvu ili tuweze kukesha. Roho wa Mungu anataka tukeshe kwa kulinda utakaso na utakatifu ndani yetu na kusoma neno la Mungu na kumuomba Mungu na kuwa mbele zake. Ni kufanya bidii ya kumtafuta Mungu, kwa sababu alisema tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tumtafute, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen.
Wamngojao Bwana kwa subira, kwa saburi watamuona. Wanaomtafuta Bwana kwa bidii, hao ndio watamuona Bwana. Yesu atusaidie tuondolee uvivu wa kutokumkaribia. Amen. Ati roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamuingilia Sauli. Hapo ndipo sasa mambo yakaharibika. Hapo ndipo mambo yakachafuka. Bwana tusaidie sana, ili kwamba tumsihi Mungu asiondoe roho wake mtakatifu ndani yetu. Jehova Mungu atutie nguvu. Tunaongeza neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 16:13. Tuangalie sasa hili neno kwa ajili ya Roho wa Bwana ambaye akikaa kwetu atatujulisha ukweli, atatuwezesha tusimuasi Mungu. Tunaangalia neno la Mungu. Yohana Mtakatifu 16 mstari wake wa 13. Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli, kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu Roho ambaye anenaye kweli, naye ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, akija kwetu atatupasha habari za vitu ambavyo wengine hawajui. Atatujulisha habari ya mambo ambayo yatakayofanyika, yatakayokuja. Huyu Roho wa Mungu atatufungua, atatupatia ukweli, kwa sababu ndiyo kazi yake. Bwana tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu, kwa sababu Roho wa Mungu hafanyi kama yalivyo mapenzi yake, kama vile Yesu naye alituambia kwa neno lake ya kwamba mimi na Baba ni mmoja, siwezi nikafanya yale ambayo yako kinyume na Baba aliyenipeleka, aliyenituma. Roho Mtakatifu naye hafanyi yake yeye mwenyewe, anafanya yale mapenzi ya Mungu aliyomuonyesha kwamba tuambie kwa ukweli. Bwana tusaidie sana. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wote ni wamoja, hawajivurugi, hawajikorogi. Ambacho Baba anataka ndicho Mwana anataka. Mstari wake wa 14 hadi 15. Tutaangalia hili neno nalo ambalo linatuonyesha namna tukitenda yale ambayo Mungu anatuamuru kuyafanya tutakuwa rafiki za Mungu. Tukifanya mapenzi ya Mungu, tukifanya matakwa ya Mungu, tukifanya yale Mungu anatuamuru, tutakuwa wapenzi wa Mungu, tutakuwa marafiki za Mungu. Tusome hili neno. Yohana Mtakatifu 15:14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu naye ni Yesu. Tumeshasikia kazi ya Roho Mtakatifu kwamba hafanyi aliyo mapenzi yake. Yesu naye anasema hafanyi aliyoarifiwa, aliyoyasikia kwa Baba ndiyo anatuarifu na sisi. Bwana tusaidie sana. Neno moja tu ambalo litatuma Bwana anatufanya kuwa rafiki zake, tusiwe watumwa, maana mtumwa hajui sekre au siri ya bwana wake.
Tukiwa wenye kusikia tu yale ambayo Bwana anatuamuru kuyafanya, sio ambayo watu wanatuamuru kufanya. Yale ambayo Bwana anatutaarifu, usifanye hivi, ufanye hivi, usifanye hivi, ufanye hivi. Yaani tukisikiliza yale ambayo Bwana anatuamuru kufanya na tuyafanye na tuyatembelee, tutakuwa rafiki za Mungu. Hatutakuwa tena watumwa. Atatujulisha mambo ambayo yatafanyika, atatutaarifu, atatupatia taarifa ya vitu ambavyo vitakuja kufanyika ambavyo wengine hawajui, kwa sababu ya neno moja, kumtii Mungu na kusikiliza maagizo yake. Bwana tusaidie sana ili tuwe tunasikia yale ambayo Bwana anatuamuru kufanya. Yenyewe wanadamu wanatuambia tuwafanyie kwa kuwafurahisha tu, ya kuepe tuyaache. Yenyewe Bwana anatuambia tufanye kwa kumfurahisha na kumpendeza, tuyafanye. Hata kama watu watatukamata kwamba tunakuwa waadui, ni heri watukamate waadui, lakini tuwe rafiki wa Mungu kuliko kuwa adui wa Mungu na ukawa rafiki wa watu. Utapotea, utaangamia, utateseka dabu. Kwanza zaidi ya mara triple utateseka. Lakini acha watu wakukimbie, acha watu wakudharau, wakusimange, wakuona haufai. Usiwe umetimiza malengo yao na mapenzi yao, bali usikie yale ambayo Bwana anakuagiza uyatende kwa moyo mkamilifu, kwa moyo mkunjufu, kwa heshima. Bwana tusaidie sana. Na hapo utakuwa uko na komaa kiroho na kupiga hatua, na Bwana atakufurahia. Tuongeze neno la Bwana ambalo linapatikana kitabu cha Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 4 mpaka 6, kwa kutuonyesha namna watu wa dunia wanavyonena yaliyo ya dunia hii na wana wa Mungu wananena yaliyo ya Mungu. Tusome neno la Mungu. Tunasoma Yohana wa kwanza, tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wake wa 4 hadi 6. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. 5. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotovu. Aliye wa Mungu atataka kukuongoza kwamba nisikilize, mimi ni pasta wako, mimi ni baba yako wa imani, mimi ni mume wako, uliambiwa unitii, mimi ni mke wako, uliambiwa unipende. Sasa mambo ya Mungu yakija katika mijuano ya namna hiyo, basi mnaharibu mambo. Aliye wa Mungu atatusikia hata kama uko mtoto mdogo. Ukijua neno la Mungu linasema Yosia alikuwa ni mtoto wa miaka 8, miaka 8, miaka 8, aliongoza taifa la Mungu.
akawa rais, akawa mfalme kwa miaka 8, anaongoza wazee wa ndevu wa imvi. Bwana tusaidie sana. Sasa na wewe ukileta mambo ya Mungu kwamba kwa sababu mchungaji hajaniruhusu basi niache tu, utaharibisha kazi ya Mungu na mchungaji hatakutetea. Bwana tusaidie sana. Utaharibisha mambo ya Mungu na mume wako wala mke wako hatakutetea. Jua kulinda zamu ya Mungu ndani yako, hata kama watu walalamike. Ukijua mimi sio wa dunia hii, usitarajie kwamba watu ambao wanatumia hisia za dunia watakupigia mikono, kwamba watakuelewa, kwamba watakuamini, watakukubali vyenye utaongea wala utawaambia. Maana wao ni wa dunia hii, wanaendea tabia na klitire za dunia hii, asilia ya dunia hii ndio wanaendea na kushikamana nazo. Utawaambia ukweli wa Mungu, watasema hayo yako kinyume na sheria za dini yetu, hayo yako kinyume na sheria ya vile ambavyo tumeaminishwa kwa dini, kwa dhehebu, na hivyo viko kinyume na kawaida ya wengine wanadamu. Hivyo viko tofauti na jinsi tumemezeshwa kwa mila zetu, kwa makabila zetu. Watakupiga kwa sababu wao ni wa hii dunia, lakini aliye wa Mungu atakusikia na atakuelewa, na hata pingana na wewe na hata kupiga vita, kwa sababu naye ni mwana wa nuru. Ila wale walio wa giza, wale walio wa dunia hii hawawezi kukusalimisha, hawawezi kusema kwamba Mungu anakutumia, hawawezi yaani hao ndio sasa wapinzani, lakini wako kanisani, wako kwenye madhehebu. Bwana tusaidie, Bwana tuokoe na hao watu, maana watu hao wanatatiza ajabu, wanasumbua ajabu ajabu mno. Lakini ukijua mimi sio wa dunia hii, ingawa ninaishi kwa hii dunia, mimi ni wa Mungu, ninapokea mambo ya mbingu, hata kama ningali kwa hii dunia ya dhambi. Utajua namna utakavyo enenda kwa makini, ili usije ukamkosea Roho wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Neno tamu sana, neno nzuri sana kweli, la kujenga mioyo yetu, la kujenga mioyo yetu katika safari ngumu tunayo ya kwenda mbinguni. Ati hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, wanaongea wao kawaida za dunia hii. Si walishasema kama wewe kama haujawahi kusomea teolojia, hauruhusiwi kuhubiri. Na wanazingatia kwa sababu hao ni wa dunia. Ukija kwamba Roho wa Mungu anasema hivi na wanachunguza wanaona ni kweli, kwa sababu sio wa mbingu hao, watakupiga vita. Ulisoma? Hapana. Toka. Uliyasomea? Hapana. Roho tu wa Mungu, toka, ondoka, hatuna haja na wewe, kwa sababu ni wa dunia hii. Watapekua wapekua waone kama hamuna zile ambazo zinafuatana na hisia zao na vile ambavyo wamezoea kuvijua, watakupinga. Ila neno la Mungu linasema kwamba yote ambayo ishara ambazo Yesu alifanya zote hazikuenea kwa neno la Mungu. Kuna wakati Roho wa Mungu anaweza kufunulia yale ambayo hawakuweza kuzoea kuona kwenye dhehebu, wakakupinga kwamba umeingiliwa. Kwa mfano, niseme hili jambo liliwahi kunifikia kabisa wazi, na sio ni moja, sio mara pili, lilinitokea hata mara ngapi, na Roho wa Mungu akanifundisha na kunielewesha, ndipo na mimi nikajua, oh, kumbe hivi Mungu ana uwezo wa kufanya kinyume cha yale tuliyoyafundishwa kwenye madhehebu, wala kwa mamila, wala kwa mengine, au kwa kawaida za ulimwengu. Nilijua mimi kwamba Mungu akitaka kukutumia ni lazima atakukutana kanisani. Mungu hawezi kukutana na huko mdushe huko na kuoga. Mungu hawezi kukutana na huko. Wewe ni madhabahu ya Mungu. Ikiwa kama umebeba madhabahu ya Mungu ndani yako, hata ukiwa jikoni Mungu anaweza kukupatia message. Hata ukiwa unakoga Mungu anaweza kukupatia ujumbe. Kabisa niliyaona hayo hata mara ngapi. Niko jikoni, niko napiga hivi, niko napiga. Roho wa Mungu akanizungumza. Nikashtuka. Ila wakati mara ya kwanza hapo ambapo niliwahi kusema wakati mmoja katika kipindi fulani kwamba Roho wa Mungu alinifunza kupiga. Hiyo ndio niliweza kusahau kidogo, samahani. Niliweza kusema hivyo ila sikupambanua jinsi vilivyoisha.
Roho wa Mungu alinikuta nikiwa jikoni, nikaona kabisa imaje, sio kwamba nilikuwa ninalala. Alafu Roho wa Mungu kipindi hicho aliponijia, nikasikia kabisa huyu Roho wa Mungu ana imaje yetu sisi wanadamu.
Unajua.
Hakika. Kwa sababu Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Niliona kabisa imaje ya mwanadamu mwenye anajawa utukufu, ni kama vile mwanadamu lakini sio mwanadamu, lakini ana miguu, ana mikono, ana kiwiliwili, ana kichwa, anatembea. Nikamuona kabisa, nilikuwa mbele ya mafiga karibu na mbabula, nilikuwa natumia mbabula. Nikamuona hivi, nilikuwa macho, niko na kaanga, niko napiga chakula. Nikaona nakuja, akakaa karibu na mimi. Ndipo akaanza kuniambia. Nilikuwa mimi mwenyewe nyumbani hiyo wakati, wengine walikuwa shuleni. Alafu akanielekeza, akaniambia, ninataka leo nikufundishe namna ya kupika chakula. Hiyo ninaizungumza, ninaisikia, sio kwa mbali, ni kwa karibu, ndani yangu kabisa, karibu na mimi. Anaongea, fanya hivi. Leo nimefurahia nikufunze namna utakavyoanza, utakavyokuwa unapika. Sasa ile imani yetu ndogo, nikasema na kupiga nayo Bwana. Mbona hayawezi kuwa hivi? Nikatamka neno nikasema, je, nimechanganikiwa mpaka na kupiga Roho wa Mungu, mpaka na kupiga chakula? Basi niliposema tu hivyo kwamba labda nimechanganikiwa, je, nimechanganikiwa mpaka na kupiga nako Roho Mtakatifu anakuja aingie hemo anifundishe. Niliposema hivyo akatuweka. Ila alikuwa alishaniambia leo ninakuja kukufundisha kupiga na utaanzia kwa kitu hiki. Ukipika mafuta fanya hivi, utaanzia kwa kitu hiki, lakini sitakisema. Utaanzia kwa kitu hiki ndipo utaenda kwa kingine. Sasa mimi niliposikia huo mwongozo nikaanza sasa kutatarika. Mpaka na mambo ya mapishi Roho wa Mungu naye anakuja emo. Je, nimechanganikiwa Bwana? Siko naomba, sisinzii. Hapana, sifungi macho. Niko hivi tongo macho. Sababu gani? Mimi nilijua kama tukiwa kanisani ndipo Roho wa Mungu anaweza kutuzungumzia. Tukiwa katika maombi mambo kama hayo. Ila sasa niliposema hiyo, ndio maana Roho wa Mungu hataki mchanganyishe na mambo ya kuchanganyikiwa. Hapendi kabisa. Na ndipo hiyo wakati niliposema hivyo nikasikia ni kama vile, ndio maana Biblia inasema usimhuzunishe Roho wa Mungu. Nikasikia kama vile kabisa sikufanya vizuri. Na akatulia, hakuniongelesha tena. Akatulia kabisa, hakuniongelesha tena. Nikaishia tu hicho ambacho alikuwa ameniambia kwamba utaanza kwa kupika, nitakufundisha jinsi ya kupika, utaanza na hiki na hiki. Nikamkatikiza sasa na mimi na maneno. Nianze kusema kwamba hiki hakiwezekani. Inakuwa ni nyuma ya vyenye tuliamini. Na hapo nikapoteza ile bahati ya kufunzwa kupika. Ya hapo ndipo sikuweza kusahihisha vizuri, mtanisamehe hapo. Ila kabisa nilimsikia na nikamuona imaje yake. Akawa ameniambia tu ile neno tu ndio nilishika tu. Sasa nilipoenda basi, niliposikia kama vile hayuko tena pa, yani sikusikia tena ingine neno na nikaendelea kupika, ila nikasikia moyoni mwangu kama vile kuna kitu ambacho hakiendeki, yani ile furaha hakuna, inapunguka. Nikasema sasa nini hii? Lakini ile zamu imenipita. Bwana tusaidie sana. Lakini sio kwamba nilipita na achwa na Roho Mtakatifu. Hiyo zamu tu ndio ilinipita. Ilipita. Lakini kutumikishwa na Mungu kwa vingine, alikuwa ananitumikisha. Nikisema niombe kwa ajili ya hiyo, nasikia kabisa hiyo zamu, hiyo singe na katika. Basi na mimi nikaacha. Kipindi kingine nilikuwa niko napiga. Nilikuwa jikoni. Nilipokuwa jikoni, Roho wa Mungu akasemezana na akanisemesha. Kwa kunisemesha kwake, nilikuwa tunapika chakula tu. Nikasikia sauti inaniambia jambo fulani. Punde kidogo sasa palikuwa watu nyumbani, ndani ya nyumba, ila wao walikuwa wanaongea, mimi niko napika. Sasa kizuri nilikuwa nishaweka vitu kama maji kwenye mboga na kutayarisha tu nimalize ili nichunge chakula kiivi. Nikasikia Roho wa Bwana ananisemesha. Aliponisemesha nikajua hapa nilishagawahi kupoteza zamu fulani, sitaki tena niwe najichanganya mimi mwenyewe na kusema sema. Nikanyamaza. Alafu akanisemesha hapo, nikaacha vile ambavyo nilikuwa nafanya jikoni. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia, akanielewesha kwa kunisikilizisha hiyo hali. Jamani, nilisikia uzito ambao sijui ninaweza kupimanisha na nini. Nilisikia natuishwa mzigo mzito, nikasikia naisha. Kisha kiungo kimoja cha mwili wangu kiliuma, nikasema hapa sina dakika mbili bila kuita watu wa kunisaidia wanipeleke hospitalini kabisa. Yaani hii maumivu yakiniluma kwa dakika moja mbili, nitaita ambulansi, yaani nisaidiwe tu kwenda kwa hospitali. Alafu hapo tu nimesimama, nikasikia ninaumwa ghafla, ninabebeshwa mzigo, sio ugonjwa, ninabebeshwa mzigo ambao kama unanipita kilo sijui ninaweza kusema nini. Nikashuka chini nikaikaa pale. Sasa wale wadugu hawakuniona. Nikainuka tena nikaenda taratibu, nikaenda mahali fulani, nikasema Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nini hii? Niliposema hivyo nikawaza kwamba nitasikia kulemuka kwenye mwili wangu kwa hicho kiungo. Alafu nikasema hapa hakuna kitu cha kupika, hata hii chakula siwezi kuikula tena. Nasikia kabisa hapa ni kama vile nitakufa, lakini sikukufa na sitakufa. Ndipo nilipohisi hiyo hali, nikasema Bwana nini hii? Lakini sikusikia kwamba nikuvamiwa, hapana. Nikasema Bwana nini hii Bwana? Nikaondoka pale taratibu, yani nakuwa kama vile mgonjwa mwenyewe alishagonjwa masiku. Ndipo nilienda fasi fulani, nikakemea, nikaomba, nikakemea, nikaomba, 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 nikaanza matengenezo, nikatengeneza, nikaomba msamaha. Ndipo nikamwambia Bwana nisaidie, Bwana, Bwana nijulishe nini hii, nini hii Bwana inanipata, kwa sauti ya utulivu. Hapo sasa roho inaanza ndani yangu naanza kujiwaza kwamba labda ikiendelea nitaita wengine wenyewe wako mle mnyumba wanibebe kwa hospitali. Nikasema acha kwanza nimuombe Mungu. Sio kila kitu chote unapita unakimbia kwa mganga wala kuambia watu, kwa sababu kila mtu anajijuaga namna alivyoitwa ni tofauti na wengine. Alafu nilipoomba nikaomba, lakini hiyo hali ingali tu vile vile, tena inanilemelea zaidi. Ndipo Roho wa Bwana alinisemesha kwa sauti pole pole tu, akaniambia, unasikia hiyo hali ambayo nimekusikilizisha? Nikasema ndiyo Bwana, naomba uiondoe ndani yangu tafadhali Bwana. Roho wa Bwana akaniambia, hiyo hali nimekutusha nayo uisikie, ili kwamba ikupatie juhudi, ikupatie juhudi na kuraje ya kumwombea huyu mtu. Kuna mtu wangu ambaye nimependa niseme na wewe ili kwamba umsaidie. Sasa hivi ambavyo nimekusikilizisha, tafadhali samahani, hivi ambavyo nimekusikilizisha ndivyo huyu mtu wangu iko kwa hivi. Kwa sasa niko nakwambia hii hali ndiyo yenye iko emo. Anatatizwa kwa ndoa yake. Yaani ndoa yake ni gunia kubwa la huzuni na uchungu mkali wa kupita kipimo. Sasa huu uchungu kwamba usimuue, usimuondoe kwenye mapenzi yangu, wewe chukua huu mzigo, muombee Jesus. Hakika Mungu Anatenda namna anavyotaka. Ndipo sasa Roho wa Mungu akaniambia, huu uchungu, huu mzigo, haya maumivu, haya machungu ambayo nimekutwisha uyasikie, uyaonje, hivi ndivyo huyu mtu wangu fulani iko najisikia, ndivyo alivyo katika foyer yake, ndivyo iko anaishi kwa ndoa yake. Hivi ndivyo, huu ndio uchungu ambao huyu mtu wangu anaishi nao kwa ndoa yake. Sasa zamu hii wewe uichukue, mchukulie hii zamu. Maana huyu mtu ni mtumishi wangu, lakini ndoa yake ina maumivu, ina uchungu, ni kama mwiba, kuzidi mwiba. Hivi ndivyo nilivyokusikilizisha, ndivyo mtu wangu huyu iko, ndiyo magumu na machungu iko naipitia kwa ndoa yake. Sasa Bwana alishindwa na kumtoa hivyo na kumuondoa katika ile hali, hapana. Nikasema Bwana, kwa roho yangu, mtu anaweza kusikia uchungu huu akaishi. Bwana akaniambia hivi ndivyo anavyo hisi ndani yake, hivyo jinsi nimekusikilizisha ndivyo anavyoishi kwenye ndoa yake. Ana mzigo wa ndoa, anajaribu kwenye ndoa yake, yaani ndoa yake inamupatia maumivu hayo ambayo ninakupatia uyasikie. Kwa hiyo sasa nakutuma mchukulie hatua ya kumwombea, mchukulie hatua, ufanye hivi na hivi na hivi na vile, kisha ukimaliza utamwambia hivi na hivi, na mimi nitafanya kazi. Bwana tusaidie sana. Sasa mimi naanza kukubali ili kwamba ile hali na mimi nione kama vile naweza kunitoka hivyo, kwa sababu kweli nilisikia hapa dakika 3 zikifika sijui nitakuwa mgeni wa nani. Eti kuna wakati anaanza kusikia kama vile huyo mtu kama vile anataka kupatwa na kichaa kwa sababu ya maumivu na masononeko ya ndoa yake. Bwana tusaidie sana wanandoa. Bwana tusaidie watu wa Mungu. Unaweza kusema mimi siko kwenye ndoa, lakini jaribu likikupata, na wasingo wanapatwa na majaribu, na wenye wako kwenye ndoa wanapatwa na majaribu. Bwana tusaidie sana. Bwana tutie nguvu, na Bwana atuokoe na kutulinda hakika na kutupigania. Bwana Yesu atuhurumie. Na hili neno ambalo tumelisoma limetuambia sisi ambao tumetokana na Mungu wala hatutokani na dunia hii, tutapata mashambulizi. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba jaribu lililokupata wewe ni kawaida ya wanadamu wote. Bwana tusaidie, Bwana tuvike nguvu. Tunaongeza neno la Mungu. Wafalme wa Kwanza sura yake 17 na mstari wake wa 24. Neno la Mungu linasema, mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Amina. Kuna watu ambao hawatokani na dunia hii, ingawa wanaishi kwa dunia hii, watakaopewa utambuzi wa kutambua kwamba neno la Bwana la kweli lakaa vinywani mwetu. Neno la Bwana wa haki na kweli liko ndani yetu. Hawa ni wanafunuliwa na Roho Mtakatifu ambaye anayenena ukweli. Atawatambulisha watu wa moja wa moja kutuelewa kwamba tunasema ukweli wa neno la Bwana limekaa ndani yetu. Aliye wa kiroho, aliye wa Mungu, huyu ndiye atajua kwamba hawa watu wana neno la Bwana maishani mwao ndani yao. Lakini walio wa dunia watabisha, wapinge, wapige vita, wapige kelele, watusi, wafanye mambo mengi, kwa sababu wao ni wa dunia hii. Wanapenda uambie kwamba Bwana naangalia nje, naangalia ndani, angalia nje. Toweni mapesa tu mtabarikiwa. Bwana hapendi kutubu, anapenda tu awabariki.
Kwa sababu nyinyi ni watoto wake tu atawabariki. Hamuna. Watu wa dunia hii ndio wanapenda mambo na mafundisho kama na hayo, lakini walio wa Mungu wanapenda kuelekezwa. Mpendwa, hapa unatembea sio vizuri. Mpendwa, hii dhambi itakufikisha mahali pabaya, tubu na uache. Kuna mtu kimwambia kwamba akiwa na kasirani, unamwambia mpendwa, haujabadilika tangu uliokoka, ungali vile vile. Anakwambia mimi nishaona kama nilishakabadilika. Ukitaka kumsogelea umwambie, mwambie ukweli, atalipuka. Sasa wewe ndio umeokoka. Kwani wewe umepewa kipimo cha kutupima kwamba uone tumeokoka wala hatujaokoka wala tumebadilika wala hatujabadilika? Atalipuka kuambia uko na thermometer ngapi ya nani? Ya wokovu, wala umepewa thermometer ya kujua kwamba huyu hajabadilika kikamilifu. Paulo wakati alikuwa anaua Wakristo, walimkaribisha pale pale. Roho wa Mungu alipowaambia kwamba Anania, ninamtuma mtu huku, wengine walikuwa wanamcheki, tuangalie, je, hayuko tena kwa zile hali, asije akatudanganya. Lakini pamoja na wakati kupita na siku kwenda, walikuja kuona huyu ndugu ameokoka kweli. Matendo yatakuonyesha, hali zako zitakuonyesha kweli kaachana na wizi. Lakini ungali unasema uliacha wizi, lakini wakipoteza ka shilingi 10 hapo au pesa kidogo, unasema hii ni kidogo, sio nyingi, naweza kuiba tu, naweza kuikamata, lakini hii haiko wizi kwa sababu sio nyingi. Nikiiba nyingi hapo nitakuwa nimeiba. Mwenyewe ameiba shindano na mwenyewe ameiba ng'ombe, ndivyo wanavyosema. Wote ni wezi. Kama ungali na kachembe chembe kakutokushauriwa, ushaurike kwa ukweli. Sahihisha. Na wengine ambao wanakuja na maneno ya kukushauri, kumbe ni kukushawishi. Epuka, haujafanya dhambi. Kuna watu wanajifanya kama vile ni wametumwa na Mungu, ni watu wa Mungu, kumbe ni maagenti wa shetani. Wanataka uwasikilize, usisikilize Mungu, ili wakuondoe kwenye mstari. Wewe ukorofishani na Mungu. Wanahepa, wanakuambia pambana na hali zako. Sisi tulikuwa kwenye mission yetu. Sasa wakitimiza watakurudilia. Uwe makini. Ndio maana Biblia inatuambia iweni na akili kama nyoka, iweni werevu kama nyoka. Bwana tusaidie sana na Bwana tutie nguvu. Acha tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 2:15. Inasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujitahidi kutenda kazi bila kuangalia kwamba ninafezeheka, ninafezeheshwa, nitafezeheka, nitapata aibu. Utende mapenzi ya Mungu katika kazi aliyokupatia, hata kama watakufedhehi wewe usiogope zile aibu wanazokuaibisha. Wewe tenda kwa uaminifu na kwa ukweli kama vile Bwana alivyokujalia, na hapo utakuwa uko vizuri mbele za Mungu, na Mungu atakutia nguvu na atakusaidia. Bwana Yesu atusaidie ili atupatie kutumika bila kujali lawama, marumbano, magombezi ambayo tunapitia ndani, lakini tumtumikie Mungu kwa ukweli na uaminifu, na Bwana atatujalia mwisho mwema. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Bwana Yesu awe pamoja nasi na Bwana tusaidie. Shalom, shalom.